Vodacom, kazi ni kwako.
Mimi ni sergeant wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kwa jina naitwa Abdu Swala. Tumekuja hapa kufanya maokozi ya wenzetu ambao gari waliokuwa wakiitumia kusafiri nayo imedumbukia kwenye maji. Kwa hiyo tulifanya jitihada, majira ya saa 3 tulifanikiwa kutoa mwili mmoja. Kwa hiyo saa hizi bado tunaendelea na juhudi za kutafuta chombo chenyewe na mtu ambaye inasemekana kwenye gari walikuwepo kati ya watu wawili au watatu. Taarifa rasmi bado sijazipata, lakini kuna watu kati ya wawili hadi watatu. Kwa hiyo saa hii tunajaribu kubadilisha silinda zetu kwa sababu tumeenda umbali wa mita 12, tumefanya rounding ya mita 50, lakini inaonekana bado hatujaona mafanikio. Kwa hiyo tunabadili tuende kina zaidi ili kujiridhisha.
Kaangu tarehe 11 mwezi wa 4 alikuwa anaitwa Edison Mwakarago, alikuwa mfanyakazi wa jeshi la majini Kigamboni Navy. Alipokufa tarehe 11 walimleta nyumbani tarehe 13, tarehe 14 tumezika. Tulipozika kwa mila na desturi inabidi urudishe msiba nyumbani kwake, na nilikuwa nakuja leo kurudisha msiba nyumbani kwake. Nimeondoka jana mchana saa 8 pale Uyole, nimekuja hapa Ubungo, nimefika usiku, nimekuja mpaka hapa feri. Yule mtu aliyetuchukua kule Mbeya akatuleta hata feri, tukashusha mizigo yetu kwenye kosta. Tuliposhusha ile mizigo yetu tukaiona haisi ipo inayokwenda ng'ambo, tukamwomba tupakie mizigo yetu, tukapakia, tukaenda kukata tiketi ya kuingilia ndani. Tulipokata tiketi tukazunguka sisi tukaingia ndani. Tupokaa humu ndani zaidi ya dakika 15. Yule ni dadangu aliyekuwemo mule ndani, wanasema siseme maiti sio maiti. Yule dadangu aliyekuwemo mule ndani alikuwa amepanda akijisikia vibaya kama kichefuchefu. Kwa hiyo akaona afadhali kae ili moyo usifanye usiende kazi. Sasa tulipokuwa tumekaa zaidi ya dakika 15 tuko hapo, gari tukaliona inaserereka na kwenda mbele inatumbukia kwenye maji. Kwaona yeye akawemo kwenye maji akadumbukia, na yule dereva alikuwemo kwenye maji akadumbukia. Nadhani wengine wamemuona mwanaume mmoja ametoka huko kwenye maji. Kwa hiyo dada yangu bado hajapatikanika. Sawa. Yeye naye anaitwa Naisi Karago. Ni mdogo wangu wa kunifuata mimi mgongoni kwangu. Aliyekufa ni kakaangu wa kunifuata mbele nilipofuata mimi. Tuliachana maziwa, kanyonya yeye, nikanyonya mimi. Marehemu ambaye tunasema ni marehemu, sijui bado kama sio kama anakuwa hai. Basi yule ndio alikuwa dadangu.
Ana umri gani?
Miaka 52. Mimi mtu mzima kabisa, miaka 55. Ni mtu mzima kabisa.
Tukio hilo limetokea kweli, ilikuwa usiku wa saa 9:30 wakati tulipopata taarifa kwamba kuna gari imetumbukia kwenye maji kwenye kivuko cha Magogoni. Gari hiyo ilisemekana ni haisi, ingawaje hatukuwa na uthibitisho mpaka tulipoweza kufika kwenye eneo hilo na kuweza kuthibitishwa kwamba gari iliyotumbukia ni haisi ambayo ilikuwa na watu wawili, dereva na mtu mmoja mama, ambao kwa kifupi walitumbukia majini.
Labda hali ya hawa watu ikoje?
Hali ya hao watu sasa hivi ni marehemu. Mwili wa mwanaume ulipatikana mapema kama kwenye saa 6:30 kwa saba, saa 7 hivi. Na mwili wa mwanamke umepatikana punde kwenye saa 8:30 kuelekea saa 9 kasoro.
Ni changamoto gani kikosi chako kimekabiliana katika kuhakikisha inaokoa watu hawa?
Changamoto ziko nyingi, lakini moja kubwa ni kwamba vyombo vyetu, kitu kinapotumbukia majini hakina kitu ambacho kinaweza kikasense kwamba kitu hiki kiko hapa. Kwa hiyo wazamiaji wametumia muda mrefu sana kutafuta hiyo gari ambayo imetumbukia kwenye maji. Lakini tungekuwa na vyombo ambavyo vina sense kitu ambacho kiko chini ya maji ambacho unaweza kupita ukajua kwamba hapa chini kuna kitu, ingetuchukua muda mfupi angalau kuifikia hiyo gari.